Baba.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Mama Khadija, tupo na Hadija. Tumekuta maeneo fulani hapa, maeneo ya nyumbani nyumbani hapa. Mama Khadija, vipi bwana, umefika sasa?
Hadija basi nigeige na wewe, yani unakula sote bwana, naye mtangazaji nini?
Wewe umeshakula? Hadija, mpe basi mama.
Nimpe nini? Wewe sasa uli wewe.
Una dhambi wewe Hadija.
Mama jamani.
Hayo mtoto ana roho mbaya huyu.
Ndio ule
Yaani hata kunigeia tu kidogo tu mimi nilio. Sasa ni nini sasa unanifanyia nayo?
Kumbe tumbo linakaa mpaka
Mtangazaji ndio ule mgonjwa anasema, "Jamaa tukuletee ugali, mimi ugali chips je, nitajitahidi hivyo hivyo."
Nipe basi sasa maoketi ya nini, mkono hautoki humo.
Ndio hao hapa. And chips ugali hapana. Chips nitajitahidi hivyo hivyo. Udambu udambu, vichwa vya kuku na miguu Swahilini ndo zetu.
Uswahili ni gani? Yaani kuku wenyewe umemuomba hapo kwa jirani afu tena umepewa kichwa. Sasa nikatie nipasuliwe.
Nilipewa kichwa na miguu kwa taarifa yako. Nimeila huko nikajua wewe mlo.
Mama Khadija, si usema huli au huli ugali?
Ah, sili. Ah.
Haki ya Mungu jamani.
Vipi hali yako lakini?
Hivyo hivyo.
Tumbo sasa hivi vipi kama nikiweka mic hapa?
Bwana uweke meki ya nini bwana? Ujue mimi tumbo linanisumbua bado mtangazaji. Hapa yenyewe nimekunywa dawa ndio maana unaona niko sawa. Muda ule nilikuwa nasikia maumivu. Sasa hivi hapa niko tu fresh, lakini sasa ndio nimepata appetite ya kula. Hadija anakula pana nilingishia kichwa kweli jamani hivi. Hadija naomba basi ilo bakuli.
Utaangusha mic sasa liweka kwenye tumbo.
Ah, ona sasa ashika ilo bakuli nipa bakuli tupu.
Jamani.
Ah, mtoto.
Kwetu raha.
Kumbe tumbo linaweza likaweka na mic kabisa.
Kibichwa.
Si hapa inatulia.
Bwana mtangazaji, hebu usinikwaze.
Hebu kwanza Mama Khadija tuongee hapa kidogo. Vipi sasa maendeleo ya tumbo? Naona hata umechangamka mpaka unaweza kukaa kwenye kiti.
Sasa hivi nimechangamka kiukweli. Kuna dawa ya Hadija kumbe alipewa kisirisiri ili nisijue. Nilifika nyumbani kanikorogea nimekunywa. Sasa kaenda hapo kwa jirani kwa mama ya moto kakuta watu wamepika kuku wao wenyewe. Kaomba eti supu.
Huku vijijini watu mnapeana mpaka nyama. Sasa mbona kama unajilamba sana?
Hadija nipe basi. Natamani. Yaani appetite ya kula ndio imenianza.
Ulipoona kuku.
Kuku nakula. Hamu ya kula sina, ila kuku nikipewa nakula.
Waambie watazamaji sasa. Wanaweza wakakuletea kuku.
Wa kienyeji lakini.
Waambie wewe ndio utawapa masharti, wape kabisa masharti, tunaomba kuku gani?
Naombeni jamani nisaidie kuku wa kienyeji. Hadija yani kichwa tu ananinyima. Jange kwa kuku mzima huyu. Mimi si roho ingenitoka ningemkaba hapa.
Ndio tumbo lako.
Ah. We ningekukaba paka yani nikakuangukia kabisa puu chini.
Kwa sababu ya kuku.
Ha? Ili toto vipi? Yani kaa sio mwanangu. Hivi kweli mimi naweza nikaa mate ananitoka, yeye kaa na nini leo?
Hadija, nyama zote umekula peke yako? Kwa nini?
Tamu afu mama nikwambie. Tangawizi, kitunguu swaumu, ndimu.
Mama Khadija, unaonekana unatamani.
Oi.
Unatamani eh?
Watazamaji wataniletea kuku.
Unataka iliyokaangwa?
Ah, mimi nataka tu ya supu supu hiyo itiwe vindimu. Unajua udambu udambu nao yani afu harufu harufu fulani ya kuku ile bwana asikwambie mtu. Alija basi katafune huko. Ah, mpaka madenda ananitoka.
Hadija, mpe mama kidogo.
Kichwa.
Simtaki tena kalilamba lamba.
Kichwa hicho. Jamani.
Okay, mimi nimekuja hapa kuwatembelea, nataka nijue mawili matatu, hasa juu ya maendeleo yako na vipi labda mmeshapata majibu kwamba ni nini sababu ya hayo yaliyowatokea mpaka sasa hivi Mama Khadija upo hivi.
Eh bwana, mimi nishamjua mbaya yangu maana niliambia nikishakunywa ile dawa nitapata usingizi. Nilivyoamka sasa nishamjua usingizini nimemuona.
We.
Hey, yani huyo mama anajifanya anatafuta sehemu pa kuemea. Ili bwana litatoka litaondoka hili. Sasa ajipange, sasa anauweza? Anauweza, anauponza, anajiponza na anauponza.
Ni nani Mama Salama nini?
Mama Salama kitu gani? Mama Salama sasa hivi mimi nishaachana na yeye kwa zake huko maisha yake ya mjini, mimi sasa hivi nimerudi zangu huku. Sasa kumbe kuna mtu ananifuatilia.
We.
Yaani nimeama mpaka mtaa.
Maskini. Ulitaka ulete usumbufu na huko kijijini nini? Nimekutana na wahuku.
Wa huku wapi? Wa huku mimi huku mambo yako shwari.
Shai shai.
Lakini kumbe kuna jitu bado liko nyuma ya pazia. Nishamjua, anajijua mwenyewe. Ananiweza mimi. He, moto wangu moto pambe. Asizane hivi kanimudu sana.
Mimi nafuatiliaga maisha yenu wewe Mama Khadija na mwanao Hadija. Naona maisha yenu yamekaa drama drama. Kwani mna drama drama sana?
Drama za nini? Ndio maisha yetu. Mungu alivyotupangia tuishi hivyo. Kwa hiyo nataka tuishi vipi kwa mfano yani?
Maana kila siku mara umepelekwa huku, mara nini, mambo uchungu nzima. Yani kuna mitu mingine, kwani sijui hamna serikali sijui na nini? Haya, lishatokea kutokea sawa, haina shida.
Ndio, mtangazaji.
Bwana katafute maji unywe.
Ah, mimi naomba maji nikanawe na kauka mkono.
Nenda
Niende.
Omba kwanza maji alafu njoo tuendelee hapa. Nataka na wewe nina maswali yako mengi tu.
Ah, basi ngoja nikanawe mkono maana nakauka na supu.
ukanywe na mengine, ungetafuta tena yale ya kwenye mtungi.
Amekunyima inaonekana nimekuuma.
Kaniuza ni hivi mamako mzee kweli mtoto atamuua mama, lakini mama hawezi kumuua mtoto. Yaani chochote nitakachopata kiwe kidogo, yaani siwezi nikakila mimi. Yaani kula pia naweza nisile nikampa mwanangu wale, lakini mtoto anaweza akawa na kitu chake sasa. Ndo kama hivi tena anakula na ndolishia hivi kweli jamani, tena kitu chenye kaomba. Bora hata ingekuwa kanini ingekuwa tumechinja humu ndani, ningesema navumilia, nitapakuliwa.
Mlikunywa chai labda asubuhi.
Sijanywa chai.
Si labda na mwenzako ndo maana ana njaa, ndo maana anafanya.
Sasa ana njaa kwa mimi. Mimi kanipa ile dawa, nimelala nimeamka na mkutana kunywa supu. Sijui kama ni kuku wangu kawachukua. Yaani Hadija naye na mambo ya ajabu. Hey. Hujamjua tu.
Ila huku kijijini bwana mna mambo bwana, mpaka kuku mnapeana.
Huku mambo tu ya kawaida, kuku mnapeana, kwa nini unyimiwe?
Okay. Labda Mama Khadija, tunapokuona upo katika hali kama hii, tunategemea labda huwezi kupenda kula sana. Labda ndio maana mwanao kafanya hivyo.
Mimi nilikuwa sijisikii kula. Ila ile dawa niliyokunywa, yeye aliambiwa tu kisiri ko, ukifika mkorogee mpe mwambie kunywa, hii ni dawa, ninywe. Na nilivyokunywa tu mimi nikapata usingizi, yani kawa dawa ya usingizi. Nilivyopata ndio nikaoteshwa huyo mtu wangu huyo. Huyo alinisababishia hivi, nishamjua. Yaani akaa akijua nishamjua. Nikianza pigo zangu hapa sitaki kuja kuomba msamaha wala nini, acha umbea wako na wewe. Umekula supu yako unakuja kununukisha mikono yako.
Nirudi.
Kanae na sabuni. Nishamjua, ila mimi naongea na mada zangu Hadija, niache na pressure zangu, ngoja nipunguze sukari.
Sawa. Ah.
Ila
Sije ukampiga
simpigi mtu yoyote.
huyo mwanao anapokusumbua sumbua.
Huyu Hadija naye si, yani inajifanya bado mtoto kwa vile huyu sijawahi kumpa mdogo wake. Ndio maana anajiona yeye bado ni mdogo. Akati ni mkubwa huyu.
Hadija, kwa nini unamsumbua mama?
Ah, si unajua nishazoea. Yeye mwenyewe keshazoea kunidekeza. Unafikiri kuna nini kinachoendelea? Nimedeko tu kwa kwenda mbele. Hata kama ana tumbo mimi nadeka hivyo hivyo.
Sasa nataka nimbebe mgongoni huyu. Sitaka kuniua.
Okay, endelee.
Yaani akae akijua. Si nimeenda kule, majibu si ndo nimeanza kuyapata. Bado tu hii hapa niwe flat. Niwe hiyo modo. Hey, chuchu modo, unajua chuchu modo? Hey. Nikishakuwa chuchu modo sasa. Yaani yule mama pigo nitakalompa, kwanza nitamrudishia ile. Na mapigo yangu mbali mbali tena mapya. So kikomfu ya Kithailand itakuwa. Na Hadija umekula mimi ni mimi vichwa vichwa yako minzi na nifuata mimi.
No. Hadija, chuki gani hizo jamani? Kwa vichwa tu na miguu.
Nasubiri. Kwani si banda langu lina kuku lile? Kwani Hadija yeye alivyoenda kukata mkaa huko unadhania mimi nitakaa nitamvumilia mimi wale kuku nisichinje? Nachinja vizuri na kula.
Okay, Mama Khadija, labda sasa tutegemee ni lini labda utapata nafuu kabisa, au angalau tumjue hata huyo mbaya wako. Kuna siku tutamjua huyo mbaya wako.
Mbaya wangu mimi nishamjua, ila kukutrendishia ili ajue ajitambue. Siwezi kutrendisha.
Sasa naomba nifute kidogo simu yangu.
Mtangazaji huyu jamani.
Huyu mtangazaji kumbe anataka kununua ugomvi. Sasa nikwambie tu kwa taarifa yako, sisi tuna ugomvi wa jumla na wa rejareja.
Hey!
Wa jumla na reja, unaojua wewe? Endelea.
Unamwona huyu Hadija eh? Usije ukamwona hivi ni mfupi. Hadija ana nguvu.
We, za kichawi.
Yaani hata kupigana, kukupiga hivi. Mimi mbona nishapewa kesi mbalimbali huko shule huyo. Mpaka shule mwalimu kaniambia mimi simtaki huyu mwanafunzi. Hadija bwana alikuwa anatandika darasa zima.
Anang'ata au?
Nini kung'ata? Anawakong'ota huko darasani mpaka mwalimu siku hiyo ndo akasema mimi simtaki. Nikamhamisha ndo tukahamia zetu mjini. Haya mjini na kuelekeza tu kama utaelewa haya, kama namaanisha au nakuhusuuza basi.
Hiyo ni katika kunitisha au ni kweli? Okay, Hadija vipi bwana, hali unavyoiona kwa mama hivi alivyo?
Na hali yake kwa kweli, kwanza leo nachoshukuru Mungu kaamka vizuri, tofauti na ulivyotukuta siku ile.
Leo anaongea kama hivyo unavyomuona, haugulii maumivu hata nikimgusa hivi.
Sasa uguse nini wewe ndo kama huyu.
Wala umeona katulia. Hana hata shida, haumii. Yaani kifupi ni hicho cha kushukuru ni hiyo ndio mwanzo tu, hatua ya kwanza. Lakini kadri siku tunavyozidi kwenda kila kitu kitakaa sawa.
Huyo mbaya wenu wewe unamjua, maana yake mama anasema yeye anamjua.
Sasa mama amjue, mimi nikose kumjua na kati kule tuchimbo tumeenda wote.
Lazima nimhadisie.
Mganga kashalalia hela 5,000, kaishaota, kaishatupa jibu.
Alafu sasa ndo mambo yenyewe yaanze. Yaani mwanangu huyu nitamkomesha, anatujua vizuri. Sisi tunanunua ugomvi kwa 500 tu.
Tena wajumla na warejareja tunao. Sasa kazi kwa wanunuzi.
Hatuna baya.
Unajua inaonekana upo moto.
Kwa umrogo huu, mrogo huu sikubali. Sikubali.
Kwa sasa wewe kubali wewe anakuhusu ni umelogwa wewe. Wewe unamjua mama yako tabia zake.
Hata kama ndo mumfanya hivi mtoto wa watu. Haiwezekani wewe na wazazi wake huko. Msimfanyie hivyo.
Wazazi wangu gani?
Unafikiri bibi kwani kafa?
Yupo.
Sasa unashangaa nini?
Na yule kufa afi.
Unaotoa ushakata.
Kufa afi anamongonyoka tu.
Wamekula midude yao ile inaitwa mikarama. Hawafegi wakishakulaga mikarama.
We ongea umbea, unamjua huyu?
Kwanza ngoja nyamaze.
Kanyamaza hapa anasikiliza.
Ngoja nyamaze.
Hey, maana anataka fukonyoa mpaka hicho kijiji alichokuwepo aende.
Basi.
Kwa hiyo labda sasa Hadija, kama mnasema mama saizi anaendelea vizuri, vipi kwenye upande wa kula, labda anatamani kula?
Sasa kula sumuona hapa mimi kidogo tu nimembipu hapa. Na ningekuja na miguu ya kuku hapa nisingeambulia. Bora nimekuja na bichwa tena bichwa lene nishalichuna ngozi.
Lakini maana yake umekula peke yake. Yeye anasema mpaka saizi bado hajanywa hata chai.
Huyu mwana mimi nataka nikampikie uji.
Hadija, mimi sio mgonjwa. Unipikie uji wa nini? Yaani kuku ile ujaa pale. We, sitaki uji. Nakwambia kabisa mtangazaji, hivi kweli mimi na kunywa uji? Ningekuwa sijiwezi maututi kweli nipe uji. Uji?
Kwa saizi
Tena leo kachinje yule kuku. Babako akija mwambie
tukikupa mjomba sungura.
Sio sungula.
mjomba sungura simtaki.
Huyu unampikia kuna mboga mlenda fulani hivi. Watu wa salamu tunaitaga pombo. Hiyo pombo tunachanganya nini unajua majani yale kunde zenyewe na huo mlenda tunaenda kuchuma kwa mapolini moja na ufahamu wa Kizalamu.
Pambe, pambe.
Pambe na ugali. Hiyo hata ukiwa una mafindo findo. Ugali unapita.
Ili mradi shiba ugali, mimi sitaki kushiba ugali wala nini, nakuelekeza tu ujue. Hadija sitaki. Kama utapika mlenda sawa, lakini yule queen lazima achinjwe.
Haki ya Mungu.
Wewe usikanigishia kichwa. Kichwa. We mambo ya vidali nayataka. We si kichwa. Leo kidali changu kizima tu.
Sasa mimi ndo mwingiaji jikoni. Afu kuonja kama kawaida.
Hivi sasa nimekatika. Jamani, Hadija, tabia yako sitaki. Kama unaonja utaonja miguu tu na kichwa tena. Hivyo vingine sitaki na vihesabu vipande vyote.
Haki ya Mungu jamani, huyu mama kiboko.
Hadija, sasa kwa hali hii ya mama, alafu mama anasema naye bado hakubali. Sasa huyo mtu akisikia labda naye akaamua kuamshia, mtafanyaje?
Hawezi. Yaani alipoishia ndo hapo hapo. Hana plani zingine.
Mama alilegea bwana.
Nakwambia hivi, hana plani zingine, hapo ndo kaishafika mwisho ujanja wake huyo mtu. Hapo ndo marogo yake ya mwisho. Hawezi kuloga tena.
Hadija vipi lakini unasema sasa maumivu yameisha.
Yaani hapa sasa najiona kama mjamzito.
Anacheza.
Mtoto anacheza.
Hachezi. Isipokuwa bwana.
Unajutia kidogo yale matendo yako yaliyosababisha mpaka kufikia hapo ulipo.
Sijute wala nini? Nijute ili kitu gani nimemuua shehe? Aka, we.
Kwa hiyo unaona kawaida tu.
Yaani mtangazaji, namuonea huruma sana. Huyo mtu ananifanyia, huyo mama alikosa haya. Hey.
Kumbe ni mama.
Nilijua tu utanasa. Yaani ananasa kama antena.
Unaona? Si mbea ulizwi. Kazi ipo.
Rusha rusha kwanza kidogo kitambi hivi kama nikuimbie ka wimbo ucheze.
Sasa mimi bwana nakuacha bwana, naenda kuchuma delega.
Usiinuke, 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 kaa tu Hadija.
Madija.
Tuone kwanza tumbo linaporuka ruka.
Naenda kuchuma delega bwana, nimegaili ule nani mlenda ule, naenda kuchuma delega.
Nataka mama atuchezee kidogo na wewe Hadija.
Mimi naondoka ila naenda kuchuma delega.
Anahangaika. Wanasema hangaika upagawe. Sili mimi delega lako.
Haki ya Mungu.
Unataka nini?
Mimi Nishamuelekeza. Kwa hiyo tusiongee hapa, tusiongee habari zetu.
Hebu kumuonyesha kwamba umepona, mrushe kidogo kitabu.
Ah, bwana alichezi.
Hujaamua mama, linachezaga mbona?
Nani msinifanye mimi kama mdoli.
Bibi.
Ai Mungu.
Bibi baada ndo Hadija awe na mimba nipate mjukuu.
Mimi nitamlea mdogo wangu.
Utamlea mdogo wako. Ndo lakini mideko itakuisha.
Utakuwa umenikomesha kiasi fulani.
Mama Hadija bwana, mwanao anapenda sana kudeka. Sasa anakunyima nyama
Mtoto Mtoto ni mpumbavu sana.
ya kuku.
Nyama ya kuku. Hivi jamani, asiyependa kuku jamani kakosa raha. Jamani kuku ni mtamu. Nyama ya kuku Hadija. Hivi kabisa mtu anaambia na dokta, usile nyama ya kuku we. Huyo dokta kwanza anainuka na anaambia kwako unakula uli. Eti kula mboga za majani na matunda. Mimi kwa mtu pori.
Kwa hiyo Mama Hadija unataka useme wewe na kuku damdam. Sasa vipi inatokea mtu labda anakusema hapo pembeni, huyu mama anatumia hela vibaya, anakula tu kuku, lakini hela
za kwake zinatoka kwenye mfuko wake. We, mimi nina bajeti zangu mjini hapa.
Bajeti gani?
Kwa nini sile kuku? Ukiona nakula kuku ujue mfuko wangu bado unasoma. Yeye vinamuuma nini vinamwashani tena nisije nikamsikia huyo mtu kwanza hiyo siku atachezea. Hey, nitampa mipasho hiyo hajawahi kukutana nayo. Atashangaa, he jamani imekuwaje?
Hadija, kuna watu wale wanasemaga bwana huyu mtu anatumia hela vibaya, labda anasuka nywele mpaka za 20,000. Hebu hao watu unaweza kuwaambia.
Yeye mwenyewe msusi. Atashukuru kusuka mtu.
Labda waje kusuka kwangu.
Ikitokea wewe ndio umesuka sasa watu wanakusema kwamba unatumia hela vibaya.
Jamani hawajui urembo. Hawajui thamani ya urembo. Lakini kama umeamua kufanya urembo wako hata milioni kawaida tu.
Kuna watu wanasema hata losheni hizi anatumia hela vibaya, kwa nini anatumia labda losheni fulani zile vibomu vibomu.
Huyo atakuwa nani anapatana na giza. Kwa sababu kama lakini kama mtu hutaki kupatana na giza wala unanunua losheni zako za maana tu unapaka.
Okay jamani, mimi huku bwana nimekuja tu kuwatembelea huku, sijui kama nitakaa siku nyingi sana manake nimepewa taarifa huko mjini bwana Mama Hadija huko anachopitia sio mchezo, na wewe ulikuwa unajificha ficha.
Ah, nimejificha mpaka nimeondoka mjini mimi kukimbilia zangu huko porini. Yamenifika makubwa.
Sawa kabisa. Mama Hadija, hapa tunaendelea kupiga story na nataka mambo mawili matatu hapa tuongee tumalize ili mambo yasiwe mengi. Jamani, ndio hivyo jamani, tulikuwa tunapiga piga story kidogo huku manake nilipewa taarifa bwana na watu mjini kwamba Mama Hadija unateseka vibaya mno.
Ah, kumbe.
Nikaona sio mbaya bwana nije niwaripotie huku, na kama hivi saizi nimewarekodi hivi, kwa hiyo habari zote naenda kusambaza kuliko.
Ah, kumbe. Hey, halo.
Kumbe.
Ila Mama Hadija umepona. Okay, mpenzi mtazamaji, kama ni mara ya kwanza kutembelea channel yetu, hakikisha umesubscribe kwa kwanza kupata kila video. Maana yake hili jicho la Mama Hadija sio mchezo.